Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Samuel, umetoka sehemu gani za nchi yetu ya Kenya?
Marsabit.
Marsabit.
Eh.
Ayakam
Asikii hiyo.
Ausikii hiyo?
Mimi ni Masai.
Wewe ni Masai.
Eh.
Sema.
Saba.
Nyinyi ndio mnasema engai na abo.
Eh.
Mungu ni ngapi?
Moja.
Wewe unakubali Mungu ni mmoja?
Eh.
Na hii ya kanisani unakubali katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Eh.
Hiyo unakubali?
Eh, nakubali.
Na hiyo engai na abo umewacha?
Nne.
Hiyo umewacha?
Nai.
Hiyo engai na abo umewacha?
Hajawasha.
Hajaacha?
Eh.
Hebu nikukaribishie Masai mwenzako hapa anaitwa Yusuf Elikudi.
Sometimes nyang'anya muhimu. Habari gani brother?
Nzuri sana.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Umesema wewe umetoka Marsabit County.
Eh.
Tunaomba Mungu apeleke mvua kule, maana hali imekuwa sio hali, mpaka usalama unakosekana. Tunaombea Marsabit amani. Ama hujajua habari hizo, laudi hii kidogo kumeharibika haribika kwa sababu ya hali ya kiangazi. Ama una hizo habari?
Ah.
Sasa ndugu yangu, wewe unashiriki kanisa gani?
Catholic.
Catholic lazima. Hiyo barabara yote Marsabit, Turbi, Bobisa, mpaka Sololo, mpaka Moyale, kanisa ambayo unaweza ona sana ni Catholic, si ni kweli?
Eh.
Hivi umesema wewe huna swali la kuuliza Waislamu?
Hakuna.
Lakini mimi nashangaa Masai tangu lini akaingia Catholic? Unajua Catholic wana utatu mtakatifu. Na Masai wa kikweli ambaye anafuata mila na desturi anaamini Mungu gapi?
Moja.
Sasa wewe umeenda kuharibu maneno yako pale. Kwanza, kitu cha kwanza unaenda pale katika ile kanisa, kiongozi anayeongoza pale anaitwa baba. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Huyu baba ako na mke? Huyu baba wa kanisa ako na mke?
Ako na bibi. Naulizwa, ako na bibi?
Mimi sijui.
Haujui. Unajua Masai, Yesu anakataa. Hebu sikiliza. Nyinyi unajua ubaya wenyu, mnakataaga ukweli. 23:9 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Watu wakifika kuambiwa ukweli wanakuwa wazito. Yaani watu wanapenda sana tu kudanganya danganywa. Uone viwete wakitembea, japokuwa Wakatoliki hawafanyi miujiza. Teremka chini.
Inasema
wanaofanya miujiza ni wale wachungaji ambao huja hapa lauda hapa. Pepo wanatolewa in the name of Jesus. Wanakuja kufanya acrobatic hapa. Wanaponya viwete na Githurai viwete wa Githurai wanabaki kuwa ni viwete. Wanakuja kuponya wenye magonjwa. Kama wewe unaponya wenye magonjwa, ndũthiĩ Kenyatta na nĩguo andũ marwarire. Uingie useme word one in the name of Jesus out. Ũcio nĩwe tũkamenya nĩ areka magegania. Hapa roundabout ni mgonjwa gani unaona? Ati unakuja ati tutakuwa hapo Githurai roundabout, miujiza ambayo sio ya kawaida itafanyika, na kweli sio ya kawaida. Maana sasa hapa ni wagonjwa gani wako hapa? Miujiza ya kawaida peleka Kenyatta, kule utaponya watu ukweli, lakini hapa hakuna miujiza ya kawaida. Hapa itakuwa ni kakara, alafu uokote sadaka uondoke. Teremka chini.
Dabla kadablas. Inasema Wala msimuite mtu baba duniani.
Ndio. Yesu anasema ndugete mundu awa gũkũ thĩ, usimwite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja,
maana baba yenu ni mmoja ambaye yuko mbinguni.
aliye wa mbinguni,
Kwa hivyo hapa duniani isipokuwa baba mzazi yule wa kanisani hafai kuitwa baba. Wewe unasema ujui baba wa kanisani hawaoi, hiyo unajua. Mimi nilikuwa Mkatoliki. Kwa hiyo wewe unaenda kanisa nyuma ya pazia. Hawaoi, yule yule yuko pale kanisani, na tena anakuozesha wewe na yeye hajaoa. Ni kama kwenda kuozeshwa na mtoto. Hauoni hatari? Patia huyo wa mwisho. Hawapendi kuambia ukweli.
Wameondoka kwa mpigo.
Wamezoea uongo. Ukiambia mtu ukweli hawapendi kabisa. Huyo ni Masai alidanganywa kabisa akapotezwa. Hataki kusikia ukweli. Anataka tu agawanye Mungu mara tatu kama sabusa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ikiwa una itikadi kama.
Ile ndugu yangu, wewe jitayarishe kuwa chips za motoni. Mungu hajagawanyika sehemu tatu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hiyo ni itikadi baya ililetwa na missionaries. Wao ndio walikuja hapa kupoteza Waafrika. Na ukiwa na itikadi kama ile unaambiwa ujibashirie moto. 573 Qur'ani.
573.
573. Jana jioni kulikuwa na wengi sana walikuwa na maswali. Tena wakasema watafika mapema. Na pia kuna watu ambao wanataka kusilimu. Kama unajua ushanipigia simu unataka kusilimu, basi nafasi yako iko wazi, unaweza karibia hapa uje usilimu. Maana ninapatapata simu sana kutoka kwa wale ambao wanafuatilia mtandao wakitaka kusilimu. Jana amesilimu mmoja na kuna mwingine amenipigia akaniambia atakuja hapa saa 6, tukaagana akuje saa 6. So ukiwa unataka kusilimu unakaribishwa uje usilimu. Kusilimu ni bure, ufuate njia ya haki. Teremka chini.
Aya safi inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema.
Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika ni marumite Ngai wamekwisha kukufuru. Ni andũ arĩa morĩte njĩra, arĩa makuga, wale ambao wanasema nini?
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika waungu watatu wamekwisha kukufuru. In the name of the Son, the Father and the Holy Spirit. Hiyo ni kufuru. Teremka chini.
Yeye ndiye watatu wao.
Ati wanasema Mungu ndiye watatu wao.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo,
Kama hautaacha kusema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, kwa yakini
kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
Watu watachomwa. Habari gani ndugu? Uko salama? Ewe, habari gani? Hebu nisalimie. Ni wewe, hakuna mwingine nyuma yako. Ni wewe, ni wewe. Njoo unisalimie. Wewe unaogopa wewe Mkenya? Habari gani brother?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf. Wewe unaitwa nani?
Dickson.
Dickson. Mimi nampenda Yesu sana. Na wewe?
Pia nampenda.
Yesu ni mwokozi wa maisha yako na yangu. Na wewe?
Kabisa.
Mimi ameniokoa, amenitoa kanisani, amenipeleka msikitini. Na wewe?
Mimi ameniweka kwa huru, bado niko kanisani.
Kwa huru huyu bado ako kanisani. Huyu Yesu ni mwokozi wa maisha yake, amemuokoa kama vile ameniokoa na mimi. Hebu msalimie huyu kijana wa Kilemba hapa.
Mambo vipi Dickson?
Anaitwa karibu sana.
Karibu sana hapa.
Anaitwa Hussein Bolobolo.
Kushne hi haka hahe seta hi ho.
Watajua.
Bana we.
Hebu mpatie huyo kwanza.
Anayo.
Ndugu yangu.
Yes.
Leo umeenda church?
Leo hapana.
Kwa nini tena?
Mimi nashiriki jana.
Oh, wewe ni Msabato.
Yes.
Ni mtu wa Seventh Day Adventist.
Yes.
Kwa hivyo jana ndio ulikuwa kanisani.
Ndio.
Hivi pengine unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Ndio.
Hebu uliza. Na ukiwa na swali usiogope, sio lazima uitwe. Unajua wengine mpaka uite mtu na pengine mtu ako na swali, ukiwa na swali kuja ulize tu.
Haya, mwalimu.
Ndio.
Swali nauliza kulingana venye umesoma ama ni swali lolote?
Swali lolote maadamu ni la dini. La siasa usubiri Ruto na Raila wakija hapa.
Haya, swali la kwanza.
Ndio.
Nikitazama duniani naona tu kanisa ilikuwa moja, Sabato ilikuwa moja.
Ndio. Ndio.
Sasa nikiangalia wakati wa sasa, naona makanisa ni mengi.
Ndio.
Nyinyi ni jana, wengine ni Sabato, wengine ni Sunday. Yes.
Sisi ni jana.
Nasema Yeah.
Vile wanakuaga. Wengine ni Saturday.
Yes.
Ndio.
Sasa nataka unithibitie kidogo. Sabato ya ukweli ni gani? Ama siku ya ukweli ni gani?
Siku ya ukweli ni gani?
Ndio.
18:1 kitabu cha Mathayo. Ni hiyo.
18:1.
Kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Ndio.
Safi ninayo hii hapa inasema.
Anataka kujua siku ya ukweli ya ibada ni gani?
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu?
Luka nini?
Kitabu cha Luka inasema akawaambia mfano.
Ni siku
Siku
upo, ni siku Kwa sababu Mungu wako siku Kwa hivyo kama ni ibada tuabudu Mungu siku Waislamu wanaabudu siku gani?
zote. zote. zote.
Mpe huyo maiki. Msomaji.
Nipo.
24:36 Qur'ani.
24:36.
Qur'ani hapa ni maandiko, si nyimbo. Unajua watu wamezoea moyo Yesu, moyo. Moyo Yesu, moyo. Moyo Yesu, moyo. Nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ moyo. Atonyaga thĩinĩ wa Hamisi, agashusha o Hamisi ũgathira. Hamisi akarũgĩra Jesu, nokĩo ndĩraina. Hapa sio nyimbo, maandiko hapo. Sikiliza maneno.
Safi, inasema.
Inasema nini?
Waonekane kwa kuswali nyakati tano.
Mwenyezi Mungu anasema Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Katika nyumba ambazo sio kila mahala. Unaona kama hapa kuswalia hapa ni mtihani zaidi. Hapa kuna najis, watu wanakojoa, watu wanafanya fanya vituko, panakojolewa, panakuwa sasa hapawezi swaliwa tena kwa sababu pako na najis. Ndio nasikia Mwenyezi Mungu anasema waonekane katika kusali katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, yani misikiti,
na humo litajwe jina lake.
Mpe maiki. Kumbe Waislamu wanaswali kila siku wapi?
Kanisani.
Sisi hatuendi kanisa. Ushawahi na Muislamu kanisani? Waislamu wanaswali ndani ya kila
msikiti siku.
Kila siku. Hiyo ni point A. Lakini sasa katika kila wiki kuna siku bora zaidi kuliko siku zote za wiki. Tuko pamoja? Na hapo ndipo sasa ulikuwa, ila hukuweza kuweka yani statement vizuri. Kuabudu Mungu ni kila siku, lakini kuna siku bora zaidi ya wiki. Sawa?
Sawa.
Sasa hii siku bora ya wiki ni siku ipi? Twende kwanza hapo 62:9.
Aya 62:9 Qur'ani.
Mimi nakuonesha direct ni ipi, alafu turudi nyuma tuangalie Sabato. Teremka chini.
Safi, inasema.
Inasema nini?
Enyi mlioamini.
Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini ama enyi Waislamu,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unajua Wakikuyu wanasema aya Yesu wake varu ne thaa mũgwanja nĩ ihinda rĩa kũrĩa, gũtirĩ wa kĩbaru. Allahu Akbar, Ngai nĩ mũnene, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya lis-sala, jooni msali. Hayya alal falah, jooni katika kufaulu. Hayo ndiyo maneno anazungumza. Ni vile tu anazungumza na Kiarabu unakosa kujua tafsiri, lakini tafsiri yake sipo sana. Kwanza anataja ukubwa wa Mwenyezi Mungu, anashuhudia Mungu ni mmoja, anashuhudia Muhammad ni mtume, anawaita watu kwenye sala, anawaita watu kwenye kufaulu. Maana ukiabudu Mwenyezi Mungu utakuwa umefaulu, yani umefuzu. Teremka chini.
Inazidi na kusema nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
mtakaposikia adhan ama kumeadhiniwa msikitini, endeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
na acheni biashara.
Kama ulikuwa unafanya kazi unafunga, na ndio nakuta Isiri kukiadhiniwa, Wasomali wengine wanakuambia sasa hata hawauzi, wanafugafuga kazi, wanapanda msikiti. Kila mall ambayo inauza nguo pale Isiri, juu yake kuna msikiti. Kila mall iko na msikiti. Wewe utashangaa hao wanaswali sala tano kwa siku na wako unafanya biashara zao, watakosaje kubarikiwa? Ndio nakuta wanapata pesa, wanabarikiwa kwa sababu wanafanya ibada mara tano kwa siku, wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Teremka chini.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kuenda kuabudu Mwenyezi Mungu ni bora kwenu.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ikiwa mnajua hivyo, mfunge biashara siku ya Ijumaa, mwende mkamwabudu Mwenyezi Mungu. Na kama mnajua hivyo basi mfanye hivyo. Teremka chini.
Na itakapokwisha swala,
Na itakapokwisha sala, mkimaliza kusali,
tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Hii ya Ijumaa ni tofauti na Sabato. Mwenyezi Mungu anasema mtakapomaliza sala, fantashiru fil ardhi wabtagu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu, mwende mkafanye kazi, mkatafute riziki za halali. Teremka chini.
Na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Wadhkurullaha kathiran, na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi,
ili msipate kufanya mabaya.
Ili msipate kufanya mabaya. Ikiwa wewe utakuwa unamkumbuka Mungu, ikiwa unamjua Mungu, unamkumbuka Mungu, kufanya mabaya ni gumu sana kwako, kwa sababu utakuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu. Mpe maiki. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, siku bora kwa wiki kwa mujibu wa Qur'ani ni siku ya nini?
Ya Friday.
Ya Friday. Lakini sasa wewe ulikuwa siku ya Jumamosi, sawa?
Ndio.
Hii Jumamosi nayo vipi? Jumamosi ipo ama ilikuwepo, lakini wewe haikukufaa kwenda Jumamosi. Kwa nini? Mpe huyo maiki. Msomaji.
Ninayo.
6 Qur'ani 125.
625.
Sijui ni 6 ama ni 16 125, kitu kama hiyo.
Aya 625, tujaribu hapo kwa mara ya kwanza. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza.
Twende 16 125.
16 125 hii hapa.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
16 125 inasema waite watu katika njia.
Samahani, soma 263.
Haya 263.
Safi sana.
Haya safi, ninayo hii hapa. Inasema nakumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi.
Nakumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi. Twende 65.
65 inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu.
Ndio. Yaani hawa Mayahudi mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu enyi Mayahudi,
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Basi tukawaambia,
Basi Mwenyezi Mungu akawaambia wale Mayahudi waliovuja Jumamosi ama sheria ya Jumamosi,
kuweni manyani wadhalilifu.
Kuweni wanyani wadhalilifu. Mpe mic. Kumbe kuna sheria ilikuwa inaitwa sheria ya nini?
Ya manyani.
Ya Jumamosi, ambayo ni sheria ya Sabato. Wana wa Israeli waliambiwa wasifanye kazi, sawa?
Sawa.
Wafanye ibada peke yake. Lakini wao wakavunja ile sheria. Mwenyezi Mungu akawalaani, akawafanya kuwa nini?
Manyani.
Manyani. Ilikuwa ni sheria kwa wana wa nini?
Wa Israeli.
Sio kwako wewe. Kwa kitabu cha Kutoka 32:15. Pia katika Biblia Sabato ilikuweko, ilikuwa Jumamosi, lakini sio ya Wakenya. Ya kina nani? Teremka chini.
Aya Kutoka 32:15 hii hapa.
Ndio.
Inasema basi Musa akageuka.
Ndio. 32:15.
Kitabu ni cha Kutoka
35:12.
35:12.
Ndio. 31:12, sawa, imeingia.
31:15.
12.
Inasema Bwana akasema na Musa na kumwambia.
Mungu akasema na Musa na kumwambia,
Kisha nena wewe na wana wa Israeli.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia wana wa Israeli,
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Mpe. Mungu ananena na Musa na wana wa Israeli, anawaambia awaambie wana wa Israeli watashika nini?
Sheria zake.
Inaitwaje hiyo sheria?
Sabato.
Kina nani watashika?
Israeli.
Wewe Muisraeli Mkenya?
Ndiyo.
Wewe ni Muisraeli ama ni Mkenya?
I'm a Kenyan.
You are a Kenyan.
Yeah.
Kuna mahala popote ndani ya Biblia asiyekuwa Muisraeli, maybe Kenyan, Ugandan, ashike Sabato? Kuna sehemu yoyote?
Hapana.
Na wewe unashika Sabato kwa nini? Maana haufai kushika Sabato kwa sababu wewe sio Muisraeli. Anayefaa kushika Sabato, sikiliza tena hiyo. Kutoka Kumbukumbu la Taurati 5:12.
Kumbukumbu la Torati 5:12.
Hapa ni kuelimishana tu taratibu.
Inasema ishike siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Ishike siku ya Sabato uitakase.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi.
Utende mambo yako yote.
Utende mambo yako yote.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku hiyo ya Sabato usifanye kazi yoyote.
Wewe, wala mwana wao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako,
wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako,
wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
ndio, Hata mgeni asishike, asifanye kazi.
Ili mtumwa wako na mjakazi wako vile vile kama wewe.
wapumzike, Na wewe, na wewe unayeshika Sabato utakumbuka
nawe utakumbuka, ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko, kwa mkono wenye nguvu.
ndio, Mpe. Anayeshika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa katika nchi ya nini?
Ya Misri.
Wewe ulikuwa Misri? Kuna babu yako alikuwa Misri? So wewe haufai kushika nini?
Sabato.
Na hata Yesu, si unampenda Yesu? Yesu anasema hivi 14:6 Yohana.
Mwalimu kidogo. Swali.
Ndio.
Aha, tunaposoma Biblia iliandikiwa kina nani?
Hiyo Biblia Akae chini ili tumpe nafasi aongee alafu aende.
pande hii. Naam. Karibu.
Ameshangaa, ameshtuka, amesikia Biblia imehama. Hebu mpe maiki. Habari gani? Hata usitoe kofia. Hiyo kofia haina shida.
Nzuri, nashukuru Bwana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Njoroge Mwaura.
Njoroge Mwaura. Unaona kwanza una majina mazuri. Wewe hauna jina la kizungu, uko sawa kabisa.
Nashukuru manake mimi ni Mkenya, nimezaliwa hapa bwana.
Hiyo safi.
Mimi mwenyewe. Hey, brother. Usini confuse na nguo yako, unaona? Kwa imani tutaona mbingu.
Kwa imani gani tena? Unajua ukisema kwa imani utaona mbingu, imani hakuna yule hana, hata shetani mwenyewe ana imani.
Asanti. Na kwa imani ndo maana tunaishi.
Kwa andiko gani?
Asanti. Wewe mwenyewe unasoma Biblia na unasoma Qur'an.
Ndio.
Kwenye hizi vitabu wewe mwenyewe ulisoma, ndo umejua hadithi zake, si ndio?
Nani?
Wewe mwenyewe ulisoma hizi vitabu ndo maana unajua hadithi zake, si ndio? Usinifanye nikapoteze imani yangu, ukaniconfuse, nikasahau njia yangu yenye mimi nafuata.
Njia yako ni gani?
Yenye itafanya nirithi ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Inaitwaje? Si tusaidie, pengine sisi tumepotea tukufuate na sisi.
Asante. Maneno yake Mwenyezi Mungu ipendi mabishano.
Hata tubishani, tumesema utusaidie.
Nashukuru.
Si unaona? Nimekwambia utusaidie tukufuate, sikusema tubishane.
Kwa imani yangu mimi nimezaliwa Mkristo. Na katika njia zake nzuri. Hata yeye akiponya ama akifanya maajabu yake alikuwa anauliza, kwa imani yako wewe mwenyewe unaamini utapona?
Mimi sikutaraji kwa majina ulitaja majina yako, sikutaraji kwamba wewe ni Mkristo. Maana Njoroge Mwaura hakuwe Mkristo. Sijawahi sikia Mkikuyu Mkristo.
Kwa nini bwana?
Mpe huyo maiki.
5:2 kitabu cha Wagalatia. Hiyo ni kali, hiyo inaitwa full dose, ni shindano.
Haya, Kitabu ni cha Wagalatia.
5:2 Galatia. Wagalatia 5:2.
5:2 ninayo mwalimu wangu, hii hapa inasema.
Ndio.
Tazama.
Biblia hiyo ambayo ni ya Wakristo inasema tazama,
mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba,
mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba mkitahiriwa mwarua,
mkitahiriwa, Kristo hata wafaidi neno.
Kristo hata wafaidi neno. Koguo warua Jesu ndangĩkorwo harĩ na faida harĩ we. Mpe. Kumbe kwa subiri pole pole.
Asante
Kwa mujibu wa Biblia, ili uwe na faida kwa Yesu usifanye nini? Hiyo Biblia. Si wewe unaamini Biblia? Kwa mujibu wa Biblia, ili Yesu awe na faida na wewe usifanye nini?
Usitahili.
Na wewe ni Mkikuyu umefanya nini?
Aha. Asante ndugu.
Wewe ni Mkikuyu, already umefanya nini?
Kwa subira, goja kidogo.
Na subiri sasa.
Na yeye Mwenyezi Mungu ambaye wewe mwenyewe unamwamini, Mungu wa Musa, aliwatahirisha na nini?
Ndio.
Musa aliwatahirisha na nini?
Na mawe.
Kwa nini akawatahirisha na wewe unaniambia ni stahili bwana?
Kwa sababu Musa alikuwa Muislamu.
Haya, asanti. Maana yake kuna Biblia mzee na Biblia Unajua?
Musa alikuwa Muislamu.
Wacha nikueleze.
Ndio wakatairishwa na ndio.
Na Yesu Kristo hakuja kumaliza ile agano la kitambo. Ila tu alikuja kuitia nguvu.
Sijakataa. Sijakataa.
Wewe bwana.
Lakini Paulo, rudia tena hiyo.
Aha, rudia.
Haya, inasema tazama, mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba,
Rudia. Tazama. Mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba
mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno.
mwarua Yesu ndangĩmũbaidia, yani ndangĩkorwo na faida harĩ inyuĩ. Mpe. Hiyo Paulo anasema katika kitabu cha Biblia, mkitahiriwa Kristo hata wafaidi nini? Sio mimi, unajua ni Biblia.
Asante.
Tusibishane.
Rafiki yangu, acha nikwambie ama nikuelezee.
Ndio.
Wewe ni mtu na una namna yako na nafsi yako, unaona?
Ndio.
Kama una namna yako na nafsi yako, usikamwekee mwenzangu hapa bwana.
Ndio.
Manake kesho ina muhimu na kesho ni ya Mwenyezi Mungu.
Na ndio hii Biblia sasa, sio maneno yangu.
Good. Manake nakwambia aje? Moses alimtangulia nani? Paulo.
Ndio.
Manake Paulo wako kwa
Lakini Moses alikuwa Muislamu. Sikiliza maandiko, mpe huyo maiki. Matendo ya Mitume 15:21.
Wacha nikwambie. Manake nini? Nakwambia hivi. Mtu anaitwa Yesu.
Ndio.
Paulo alikuwa mfungaji wa nani?
Wa Yesu.
Aha. Yesu hakuja kumaliza hii maneno.
Ukweli.
Ili alikuja kuyatia nguvu.
Kabisa.
Umeniget?
Kabisa.
Sasa ile muhimu ni eti wewe usinifanye nikafukuru Mungu wangu ama dhamiri yangu, unaona?
Mimi sio mimi, ni Biblia.
Asanti. Na ndio maana nasema aje, hizi buku mbili ni nzuri, zina uwezo na uwerevu yake, unaona?
Na ndio inakuelevusha, inakwambia Mkristo wa kweli ni yule ambaye hafanyi nini?
Hapana.
Mpe nikuongezee ingine 2:7 Galatia.
Hapana.
Haya, kitabu ni cha Wagalatia
Ndio uliposema wewe ni Njoroge Mwaura na wewe ni Mkristo nikashtuka. Maana ukitaja Mkristo mimi najuaga bado
haja nini?
Teremka chini.
Haya, kitabu ni cha Wagalatia
Wagalatia 2:7, sio mimi, ni maandiko.
2:7.
Ndio.
Alafu ndugu yetu anasema alikuwa na point pia hapo kwa kutahiri, sijui anasemaje.
Tutamsikiliza akwambie.
Haya, inasema hivi.
Ndio.
2:7.
Aha.
Bali kinyume cha hayo,
Bali kinyume cha hayo,
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Mpe. Kumbe Paulo alipewa injili ya watu ambao hawafanyi nini?
Asanti.
Sio asanti.
Rafiki yangu,
Amepewa injili ya watu ambao hawafanyi nini?
Hapana. Asanti rafiki yangu.
Ndio.
Wacha nikueleze na nikwambie tena.
Gũtirĩ Mũgĩkũyũ Mũkristo.
Reke ngwĩre.
Ndio.
Thikĩrĩria ngwĩre.
Niambie.
Wanyitha. Ndokire kũnina kĩ?
Mawathani.
Okire kũmekĩra kĩ?
Hinya.
Hinya.
Eni.
Na
Jesu atakĩrĩ Mũkristo.
We wahũrana na hinya nĩkĩ?
Niĩ to Jesu ndarĩ Mũkristo. Jesu arĩ ndini ĩrĩkũ mpe?
Unajua, wacha nimwambie kidogo.
Niambie.
Unajua manake sijavaa nguo. Si ati kama na kufuru.
Ndio.
Lakini kwa imani yako wewe unajua penye itakufikisha.
Hii ni nguo.
Na kwa imani
Nguo haitanipeleka popote.
Asanti.
Hii nguo ni mavazi tu.
Asanti.
Ndio.
Lakini hiyo nguo yako ina jina yake.
Inaitwa kanzu.
Good.
Ndio.
Na manake uivai kila mahali. Imani yako ya yenyewe yenyewe.
Sio imani yangu, Biblia, sikiliza Biblia, msomaji msomee hiyo.
Ehe.
Hii sivai kila mahala, sio kwa imani yangu, kwa kulingana na Biblia.
Na
16:4 Walawi.
Kulingana na Biblia ama Korani?
Biblia.
Biblia. Biblia, hujasikia vibaya.
Kwa hivyo unachukua Biblia.
Ndio na ndio ikaniambia kwamba ukiwa Mkristo unatakana usikate.
Mwenyewe
Teremka chini au alegete mwaura.
Haya, inasema hivi. Areganete naho muno. Haya, 16:4 inasema, naye ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Aha. Atavaa ile kanzu. Unaona hii kanzu nimevaa takatifu ya kitani. Hii ni nguo takatifu, kanzu. Hii inauzwa ghali kuliko suti.
Ngoja kidogo.
Teremka chini.
Inazidi na kusema, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Ndio. Aha. Alafu ataongeza nini? Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndio. Matakatifu.
Asanti.
Ndio.
Anahudhuria ama anahudumia kulingana na roho, si ati mwili, kimavazi bwana. Anahudumia roho yako ndani bwana. Unaweza valia hivi manake unataka tukuone, unaona?
Unajua
Lakini kwa imani yako na kwa roho yako inamtambua mwenyewe. Manake ndo anasema hivi, kwa imani yako ndo itafanya urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Unaona?
Imani haisaidii bila matendo. Mpe huyo maiki.
Hapana.
Maandiko yanasema faith without action is dead.
Is dead.
2:13 kitabu cha Yakobo. Imani bila matendo imekufa. Hii mambo ya imani yako hii, imani imekufa kama ina matendo.
Haya, kitabu ni cha Yakobo 2:14.
2:14. Ndivyo.
Safi, ninayo hii hapa inasema, 14, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Aha. Aha. Ndio. Itakuwa na faida gani mtu akisema kwamba anayo imani
lakini hana matendo?
lakini hana matendo?
Je, ile imani yaweza kumuokoa?
Aha. Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ikiwa ndugu mwanamke, mwanaume au ndugu mwanamke
Ikiwa ndugu mwanamke au ndugu mwanaume yuko uchi
yu uchi na kupungukiwa na riziki,
na kupungukiwa na riziki,
na mtu wa kwenu akamwambia,
na mtu wa kwenu akamwambia, aha, ndio,
enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba,
yaani mtu amekuja kwa njaa, badala na hana nguo, badala umpe nguo, unamwambia wewe kuwa na imani, wewe nenda ukaote moto utashiba. Yaani uamini kwamba umekula na hujakula, umemsaidia nini? Hiyo ndio hizo imani zako hizo. Teremka chini.
lakini asiwape mahitaji ya mwili,
Lakini asiwape mahitaji ya mwili.
yafaa nini?
Ina faida gani ushinde ukituambia kuna imani na hakuna matendo? Teremka chini.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Vivyo hivyo na imani kama haina matendo, lazima kuwe na matendo ya imani. Unavaa kanzu kama Yesu, kofia kama Yesu, unaenda msikitini kama Yesu. Huo ndio Uislamu. Ukristo usikate. Kama umekata, umetoka kwa Ukristo. Silimu bana.
Wacha nikwambie brother yangu.
Ndio.
Katika njia za Kristo mimi huzifuata kabisa.
Kweli unafuata njia za Kristo?
Yeah.
Una uhakika?
Hata nikiomba nafanya kama alivyofanya.
Alifanya aje?
Vyema tu.
Alikuwa akifanyaje Kristo?
Aha.
Vyema aje?
Alikuwa na sujudu.
Kusujudu ni kufanya nini?
Aya, akisujudu anapiga magoti hadi haya.
Anapiga magoti aje? Hivi. Hivi ndio kusujudu.
Aha.
Hivi ndio kusujudu.
Alafu manake
Haya, subiri. Hivi ndio kusujudu.
katika njia ya kutii,
Hii ndio kusujudu.
katika njia ya kutii ameinamisha kichwa yake hadi chini.
Kuti aje hivi?
Haya, amuonyeshe Mwenyezi Mungu aje.
Hivi.
Amemtii.
Kwa hivyo wewe unafanyaga hivi kama Kristo?
Asante.
Wewe unafanyaga hivi?
Asante.
Wewe unafanya hivyo?
Mimi nafanya hivyo kwa imani yangu na katika Ukristo yenye iko ndani yangu. Umenget?
Wewe unafanyaga hivyo?
Vizuri.
Kweli.
Lakini yenye sitaki na sitaki tubishane bwana. Usikamkoroge mwenye anamwamini Kristo ukamfanya ati hajui Mwenyezi Mungu, unaona?
Wewe unamwamini Kristo?
Anamjua kwa imani yake anamjua, unaona?
Wewe unamwamini Kristo?
Asante.
Sikiliza maandiko. Hii sasa ndio umebakisha moja. Kama ukifuata hii ya Kristo peke yake, basi utapata ufalme wa Mungu. Ukikataa Kristo unaenda motoni. Sikiliza sasa. 4:16 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka 4:16. Inasema akaenda Nazareti,
Ndio. Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Yesu anayo desturi. Desturi ya Yesu siku ya Sabato anaingia katika nini?
Aliingia sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Hey, my friend.
What is synagogue?
Si mahali patakatifu.
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia. Asome mwenyewe, asije akasema Waislamu walimdanganyaga.
Sinagogi hapa.
Soma mwenyewe hapo.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini bro?
Msikiti
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Wewe wache usitukoroge.
Sio wewe. Wewe unasema mwenyewe.
Rafiki yangu, acha nikwambie usitukoroge bwana.
Mimi sikukorogi.
Usifanye tukaagamia kwenye dunia kwa maana yake ulitufunza Kenya tuelewi bwana.
Sasa wewe huoni hiyo ni mimi nimefunza ama ni Biblia?
Unajua maana yake nini? Kwa imani yangu bwana. Unajua katika Uislamu ilianza wapi?
Uislamu. Mpe yule mic nikuoneshe ilianza wapi?
Ilianza wapi bwana?
Haya, wacha tukuonyeshe.
2:213.
2:213.
Amesikia Yesu anaenda msikitini anasema asikorogwe. Ni bibi na yeye amesoma kwa Biblia.
Wacha
Kwa hivyo Biblia inamkoroga huyu.
Haya, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Peleka chini. Ndio. Safi.
Watu wote
Watu wote
walikuwa wa dini moja ya haki
walikuwa wa dini moja ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Kwa hivyo Adam kwa mujibu kwa
nani?
Adam.
Nabii nani?
Adam.
Kwa nini bwana
Mpe mic.
Rafiki yangu, kwa nini wanitenga na mimi na kutenga bwana, na sisi watu wa moja?
Eh. Wewe ndio unatutega.
Hapa.
Maana angalia, Adam alikuja na dini moja ambayo ni ya Uislamu. Na ndio wewe saa hii unasubiri kwanza pole pole.
Asante.
Wewe mwenyewe unaitwa na jina la Kiarabu. Unaitwa Bin Adam. Unajua Bin Adam, that is Arabic. Pure Arabic. Yani Bin Adam, Ibn Adam ni mtoto wa Adam. Kwa hivyo kueleza kwanza jina lako kwanza linakuja kwa njia ya Kiarabu. Hakuna mtu anaitwa yani wewe, yani iko wazi kwa sababu Adam alikuwa Muislamu.
Wacha nikuambie. Tunazungumzia ya huku duniani manake hatujafariki.
Na ndio nakwambia duniani.
Asante.
Wewe
Haya, nisikize nikwambie. Katika Abrahamu alitembelewa na malaika.
ndio
Akamueleza aje? Na bibi yako atapata mtoto.
Ndio.
Si ndio?
Nani?
Haya.
Haya, iko hapa pesa, kama ni pesa inakuwa shida. Ati?
Na bibi yako atapata mtoto.
Nani? Abraham. Ndio.
Si ndio? Lakini kwa mambo ya dunia, Sarai ali confuse mwenyewe akaona miaka yake imepita, si ndio?
Ni kweli.
Asante. Hapo ndo manake akamtafutia nani? Hagai ama Hagari.
Ndio.
Umeniget?
Huyo alikuwa bibi mzuri.
Kwa hao asante.
Hata bibi yangu akiniletea kachungwa nitasikia raha. Hiyo ni raha duniani.
Aya, asante.
Ibrahimu alisikia vizuri sana.
Kwa zile manake za bibi, manake wapendani, Sarai alisikia vibaya sana venye alijua.
Wewe unaenda mbali. Ile haitatusaidia.
Acha nikwambie.
Tumeona kwamba Yesu ukimfuata anaingia ndani ya nini?
Wacha nikwambie, hapo ndo unasema naenda mbali na hapo ndo asa yako iko bwana. Wewe. Wacha nikwambie, wacha wivu nipende kama kijana tuliozaliwa na baba mmoja. Wachana na wamama bwana. Unajua ukiegemea na wamama tutaangamia bwana.
Kweli.
Lakini ukimwamini babako Na Mwenyezi Mungu atafanya urithi na ufalme.
Mimi sikatai. Hayo yote tumesikia na tunashukuru. Lakini tumejua kwamba Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Ambao ni Na wewe kama unampenda Yesu, na wewe leo tutaanzia leo utaingia wapi?
msikiti. Wewe wacha wewe bwana.
Haya, patia huyo alikuwa na point hapo. Habari gani?
Salama sana.
Nasikia kwamba kuna kitu ulikuwa unataka kusema.
Chumu umeenda sana.
Na hata kama uko na swali pia unakaribishwa. Usione ugumu, unakaribishwa tu.
Mwalimu.
Ndio.
Chumu umeenda sana. Sitaki kurudia. Tuende moja kwa moja kwa swali letu.
Ndio.
Yeah. Nataka tuulizane maswali machache na tuende pole pole.
Ndio.
Ili tuweze kuelewana.
Naam.
Yeah. Kitabu cha Kutoka. Kila ambacho ulisoma.
Ndio.
Kulingana na venye nielewa. Nataka turudie hiyo kitabu ndio ni comment hapo.
Kitabu cha Kutoka ngapi? Nimesoma nyingi sana kwa Kutoka.
Yeah, exactly.
Bwana akasema. Inasema 31:12.
Ndio.
Bwana akasema na Musa na kumwambia.
Ndio.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli.
Ndio.
Na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Mwalimu, sasa swali. Sabato ilikuwa kutoka kitambo ama ilianza hapo njiani?
Sabato imeanza kwa wana wa Israeli kitambo.
Ilianzia wapi?
Hiyo. Ilianza kwa Musa.
Ilianza kwa Musa. Musa ndiye alianzisha.
Maana ukisema ilianza kitambo utakuwa umetupoteza.
Haya, ni sawa.
Unajua wewe unataka kutuambia ilianza mbingu ilipoumbwa, si ndio?
Sijasema hivyo. Kenya
Sabato imeanza na Musa. Hakuna nabii mwingine aliyeshika sabato isipokuwa Musa na Haruni.
Ndio hiyo.
Hakuna mwingine.
Haya, tuendelee kuteremka.
Ndio.
Sasa kuna mahali ulinichenga kidogo.
Ndio.
Nataka tujue ukweli. Wewe uliniambia siku mzuri ni Friday. Ni kweli?
Siku bora ni Friday.
Siku bora ni Friday.
Na ndio siku kiama kitasimama.
Ndio hiyo. Sasa tuulizane vizuri.
Ndio.
Wakati Mungu alipoumba nchi, ndio unipitishie unifikishie Friday. Unahesabuaje?
Haya.
Umenipata?
Mosi ni gapi? Mosi ni gapi?
Mwezi.
Mosi ni ngapi? Mosi ni ngapi?
Moja.
Jumapili?
No.
Jumapili.
Supporting
Kiswahili iko wazi. Jumapili ngapi?
Mwalimu kidogo. Supporting verse.
Wewe umeniambia tunahesabu vipi? Ndio tunaanza kuhesabu.
Haya, Moja.
Jumamosi. Mosi ni ngapi?
Ni mbili. Moja.
Jumapili?
Mbili.
Jumatatu?
Nne.
Alhamisi? Jumatano? Nne. Alhamisi?
Tano.
Yani tunahesabu aje?
Mwalimu.
Mosi ni ngapi?
Moja.
Jumapili?
Mbili.
Jumatatu?
Nne, tatu.
Jumanne?
Nne.
Alhamisi?
Jumatano tano.
Alhamisi?
Sita.
Ijumaa?
Saba.
Kwa hivyo siku ya saba lini?
Ni, but ni supporting verse. I need the supporting verse ya hiyo mahali umetoa hizo vitu.
Si tumeanza, kwani hiyo inahitaji hiyo ni hivi supporting verse.
Exactly.
Mpe maiki 15:34 wa Korintho wa kwanza anataka isapotiwe na verse, ndio hiyo.
Haya, inasema hivi.
Ndio.
Tumieni akili kama ipasavyo.
Mpe ni kutumia akili kama inavyo Ndio tumetumia, tukaanza mosi, tukaanza kuhesabu kutoka Jumamosi na mosi ni moja, tukafika Ijumaa ikawa siku ya ngapi?
ipasavyo. Mwalimu, sawa. Hapo kitabu cha Mark 16:2.
Mark Isomwe. Marko 16:2.
Alafu mwalimu kidogo, nataka tuone wakati wa uumbaji.
Ndio.
Ndio tuanze kuhesabu, tuone ni akina nani wako wrong, si ni kweli?
Ndio.
Haya, soma.
Haya, inasema hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma.
Yeah. Correct. Mwalimu, umesikia? Alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma.
Siku gani?
Ngoja, inasema alfajiri mapema, si kweli?
Siku ya kwanza.
Wacha nikuwekee vizuri.
Haikutuambia ni siku gani?
Siku ya Jumapili.
Hakuna.
Ngoja.
Haijasema Jumapili.
Mwalimu, kuwa mpole.
Ndio.
Kuwa mpole. Nataka nikuhakikishie kitu moja. Nyinyi Waislamu ndio mnakuanga na Easter Monday, Easter Friday, Good Friday na Easter Monday. Hizi ndio Easter Sunday.
Sisi hatuna, sisi Waislamu hizo.
Aya, aya kidogo. Ukikumbuka kukufa kwa Yesu, Aya.
Yesu hajawahi kufa.
Nani alikufa?
Mpe huyo maiki.
Ninayo.
Anauliza nani alikufa?
Naam.
Ile 158 Qur'ani 57.
Haya, 457.
Nyinyi mnataka kuua Yesu na yuko hai. Yesu hajawahi kufa.
Haya.
Hiyo mada nyingine nzito.
Safi, 157 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
ndio. Aha.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
na kwa ajili ya kusema kwao Wayahudi,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Wao wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, Mwenyezi Mungu anasema Yesu hakuuliwa
hali hawakumuua. wala hawakumsulubu,
na wala hawakumsulubu Bwana Yesu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa,
bali walifananishiwa mtu mwingine, waliletewa mfano wa Yesu wakasulubisha, wakadhani ya kuwa ni Yesu.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa,
wote ambao wanasema kwamba Yesu alikufa,
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Mpe maiki. Kumbe Qur'ani inasema aliyesulubiwa pale ni mfano wa nani?
Wa Yesu.
Kumbe aliyekuwa msalabani anafanana na nani?
Na Yesu.
Lakini sio nani?
Sio Yesu.
Sasa Ndio.
Mwalimu, kidogo. Hiyo ni Qur'ani umesoma. Na Biblia nje
Mpe huyo maiki. 3:14 Yohana, Yesu atueleze aliyekuwa msalabani ni yeye ama ni Bonoko? Ni mfano wa Yesu ama ni Yesu mwenyewe alikuwa msalabani? 3:14 Yohana, ushahidi huo.
Haya, inasema Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
ndio. Mpe maiki. Musa aliinua joka wapi?
Jangwani.
Alikuwa ni joka kweli ama ilikuwa ni mfano wa joka?
Amalize.
Nakuuliza kwanza kabla twende. Yule nyoka ambaye Musa aliinua jangwani alikuwa ni joka kweli ama alikuwa ni mfano wa nyoka? Na kama hujui useme hujui.
Mfano wa.
Ulikuwa ni mfano wa nyoka.
Yeah.
Alikuwa ni nyoka wa shaba, si ndio? Kwa hivyo kama vile Musa alivyoinua joka jangwani, kumbe ile joka aliinua Musa jangwani sio joka haswa, bali ni duplicate, ni mfano wa nyoka. Teremka chini.
Vivyo hivyo, mwana wa Adamu, hana budi kuinuliwa.
vivyo hivyo mwana wa Adamu Mpe. Kumbe kama vile Musa aliinua yule joka jangwani, hivyo hivyo Yesu pia hana budi kufanya nini?
Kuinuliwa.
Na tumeona aliyeinuliwa nyoka pale jangwani alikuwa ni nyoka wa nini?
Wa shaba.
Sio nini?
Si nyoka.
Alikuwa ni mfano wa nini?
Wa nyoka.
Naye Yesu hivyo hivyo atainuliwa. Ina maana atakayeinuliwa pale ni mfano wa nani?
Wa Yesu.
Sio nani?
Sio Yesu.
That is the Quran imeprove, Biblia ikathibitisha.
Mwalimu.
Ndio.
Hey, wanichenga au nini?
Si cha kuchenga. Hiyo inaitwa
ni kusema ni mfano wa Yesu.
Ni mfano. Kwani si Yesu amesema? Amesema kama vile joka aliinuliwa jangwani, hivyo hivyo Yesu hana budi kuinuliwa. So it ni yani ni same kama vile Musa aliinua nyoka. Na yule nyoka aliyeinuliwa alikuwa ni duplicate, si nyoka kweli. Na nikisema ni duplicate, ukisoma ni Hesabu ngapi? 5 ngapi? 5:16 pale 5:16, 5:16 17, yule joka aliyeinuliwa pale alikuwa ni joka wa shaba. Hebu soma 5:14 Hesabu 5:18.
Haya, 5:18.
Ndio.
Safi kabisa, hii hapa inasema.
Ndio wengine wanielewe nasema nini.
Kisha kuhani akamweka
Hebu 17.
17. Kisha kuhani akatoa maji matakatifu. Ile
13 hakuna.
14.
Sawa, 14. Iko hapo hapo 5:10 na kitu. Chukua hii. Chukua yenye reference.
Oh.
Ni hapo 5 tu, 5:10 na kitu.
Tutaipata tu.
Sio nyoka mwenyewe aliyeinuliwa.
Alikuwa ni mfano wa nyoka. Hesabu pale.
Hiyo ulikuwa umesoma katika Mathayo ngapi?
Harakisha, harakisha pale.
Hiyo kweli?
27 ya
Sio. 14.
Umesoma ya gani?
Hesabu 5:17. Soma kwanza, soma alafu ukipotea tutaipata.
Haya sawa, 5:17, acha tulisome. Haya inasema kisha kuhani akatoa maji matakatifu katika chombo cha udongo.
Aha. Aha.
Kisha kuhani akatoa katika vumbi lililo pale.
5:13.
5:13 hii hapa inasema, na mtu mume akala naye, akalala naye.
Oh, andiko limepotea lakini lipo, nitalipata tu. Haina shida. Mpatie maiki. Yeye anajua kwamba ilikuwa ni nyoka ya shaba. Yeye anajua kabisa. Itatokea. Unajua wanadamu sio lazima, sometimes andiko hupotea kwa akili. Sawa, tumeelewana?
Mwalimu, hapo hiyo tutaiacha kidogo.
Ndio.
Kwa sababu kuna mali sijaelewa.
Aha.
Ukiniambia ni mfano wa Yesu, una uhakika na Yesu kama alikufa kwa ajili yetu?
Hasa, kwani Yesu hakufa kwa ajili yako kwa nini? Hivi wewe una miaka ngapi hapa duniani?
Aya,
Subiri. Kwa sasa una miaka kama ngapi duniani?
niko na miaka kama 27.
Kumbe wewe ni mtoto mdogo. Miaka 27, wewe bado mdogo kwangu. Nauliza hivi. Miaka 27 Yesu alikuwa hapa duniani miaka 2500 iliyopita, sawa?
Sawa.
Alikukufia dhambi gani na wewe umezaliwa juzi? Kwanza 27 ni kidogo sana, wewe ni rika ya huyu cameraman.
Aya, mwalimu, kitabu cha John 3:16.
Ndio.
Tafadhali, hebu soma hiyo kidogo. Ndio ujaribu kunikataa.
Isomwe, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Hata ili kila asipotee wa milele.
Ndio.
Sasa mwalimu, ni nani huyu alitukufia? Alimtoa nani? Alitoa? Kama uko na uhakika alitoa nani?
Nani?
Ya.
Huyu ameitwa mwana wa nini?
Mwana wa pekee nani?
Wa pekee, si ndio? Kuna mwingine? Huyo mwana akiwa, nauliza, akiwa mtoto wa pekee kuna mwingine?
Nipe jibu, nipe jibu.
Ina maana huyu ndiye first